Kuna tukio lingine bwana limefanyika leo, uchaguzi wa CHADEMA. Mimi kwenye historia ya maisha yangu naanza kufuatilia uchaguzi haya. Sijawahi kushuhudia uchaguzi wa live hivi kwanza, kwa mara ya kwanza. Kwanza attention ambayo mimi mwenyewe, yaani hii ilikuwa natoka kutoka kwenye kinu cha moyo wangu. Yaani mimi mwenyewe natamani niutazame uchaguzi. Yaani you understand? Kuna kitu kiko ndani kinakwambia yo, unalala uchaguzi unaendelea. Nimefuatilia kila kitu, yani kila muda nikitoka narudi, kila narudi. Man, huu ni uchaguzi ambao umetake attention. Umetake attention. I never seen it before. Hii ilikuwa tofauti na hii imechagizwa na vijana kutoka Tanzania. Jambo lolote vijana kutoka Tanzania wakilivalia njuga linakuwa jambo kubwa. Kwanza ni uchaguzi ambao ukienda mitandaoni, mitandao ya kijamii, vijana wamejaribu kuhimizana. Moja ya tukio kubwa la kihistoria kwenye taifa letu. Mimi kama mwandishi wa habari nasema hivi, hili ni moja ya tukio positive la kuigwa, la kujifunza, lenye mabadiliko kwenye historia ya nchi yetu kwenye masuala ya uchaguzi. Hata wao CHADEMA watakwambia haijawahi kutokea uchaguzi kama huu. Huu uchaguzi ulikuwa tofauti. Ni uchaguzi ambao kweli haukuwa na wasanii. Haujafanyiwa show na wasanii. Haujafanyiwa promo sio na nani. Ni uchaguzi ambao umetake over kupitia nguvu za wananchi. Wananchi wenyewe wameamua hili tukio tulitrendishe liwe kubwa. Moja, wananchi. Mbili, media za Tanzania. Media zimeenda live, zimerusha tukio live. Uchaguzi ni sehemu ambayo ndio kuamua sisi tuishi maisha magumu au tuishi maisha rahisi kupitia hao viongozi ambao nyinyi mnachukulia poa. Hao watu ambao unasema mimi sifuatiliagi mambo ya uchaguzi, ndio wanasababisha wewe unaishi maisha magumu leo. Ndio wanasababisha wewe unaishi maisha mazuri leo. Hao ndio wapangaji wa maisha yetu. Mimi napongeza sana serikali yetu kwa kuamua huu uchaguzi ufanyike kwa amani, kwa sababu isingekuwa yenyewe hata kusingekuwa na amani pale. Isingeenda tukio live, media zisingerusha live. Yaani kiukweli kuna vitu lazima tufurahi kwenye taifa letu. Na ndio maana nilikuwa nasema ukija kuona unaipinga serikali yetu, utakuwa ni mwendawazimu. Unapinga uongozi wa Rais Samia. Kwa sababu namna ambavyo tunaishi ni haki yetu, na ameruhusu kila mtu aishi kwenye haki yake. Kila mmoja apate haki yake. Waache watu waende live, waache watu washuhudie demokrasia. Watu wameshuhudia demokrasia kwenye taifa lao kupitia uchaguzi wa CHADEMA. Mimi nilikuwa nasikiaga tu demokrasia, demokrasia, demokrasia. Kiukweli nilikuwa naisikia sana kutoka nje. Nilikuwa najiuliza kama uchaguzi wa taifa kama Marekani una uwezo wa kwenda live, watu wanatazama kura zinapigwa. Leo hii nimeshuhudia uchaguzi upo live, live watu wanapiga kura hivi. Live, media ziko live. Nimeshuhudia hiki, nitakiweka kwenye historia ya maisha yangu. Ukija kuniuliza kwenye uchaguzi ushawahi kushuhudia nini kwenye siasa? Niliwahi kushuhudia uchaguzi wa CHADEMA wenye wa haki, wa huru, wenye demokrasia, wa huru, uko wazi, naona hivi mimi na macho yangu. One of the best moment, one of the best moment ever seen. Moment bora mimi kuishuhudia. Mpaka mimi nimefurahi. Ndio maana nimesema wewe kitu cha kuangalia tu, angalia uchaguzi ulivyo trendi karibia Afrika Mashariki nzima bila watu wenye influence kubwa. Maana yake ni kwamba nguvu ya watu waliokuwa wanaenda kugombea Tundu Lissu na Mbowe ni kubwa mno. Nguvu yao ni kubwa mno. Kama vijana na sisi kama waandishi wa habari lazima tuwapongeze CHADEMA. Vyama vingine kuna jambo la kujifunza pale. Kuna kitu cha kujifunza pale. Uchaguzi umelindwa vizuri. Hakuna sehemu yoyote umesikia mtu kapigwa. Hakuna sehemu umesikia mtu kakamatwa na polisi kwa sababu ya huu uchaguzi. Hata wanachadema tu wapongeze. Wameamua kusimama kwenye haki, demokrasia. Wanachama wa CHADEMA hawajaleta vurugu kama tulivyokuwa tumezoea miaka ya nyuma. Miaka ya nyuma uchaguzi wa CHADEMA utasikia fulani kakamatwa, watu wamekamatwa, vurugu zimetokea, mabomu ya machozi yamepigwa. Utasikia tu. This time around hakuna sehemu, kwanza wenyewe wamependana. Hakuna sehemu umesikia kuna vurugu, hata mtu kasukumwa, hakuna.
Ni kitu cha kupongezwa kwa wanachadema wenyewe ambao walihudhuria. Nimeona mpaka kuna vijana wengine wamelala nje pale Mlimani City, wengine wamelala kwenye viti. Ni kuonyesha namna gani watu wanahitaji demokrasia, watu wanahitaji mabadiliko, watu wanataka kuona nchi yao inasogea, watu wanataka watu watendewe haki. Hicho ndio ambacho tumekishuhudia kwenye uchaguzi wa Chadema. Big shout out sana Chadema, na tuipongeze serikali. Yaani vyote ambavyo vinatokea tusiache kupongeza serikali ya taifa letu. Serikali ingeamua huu uchaguzi usingefanyika, usingefanyika. Tena kwa amani. Wana power, ndio wenye dola. Kwa tusipochukua dakika moja hata sekunde kadhaa kumpongeza rais wetu Mama Samia na jeshi la polisi, tutakuwa tunafanya hiana. Lazima tumpongeze rais kwa amani ambayo imetengenezwa na polisi, wala hakuna bughudha yoyote. Shuhudieni chama chenu kinavyofanya. Lazima tuipongeze serikali. Mtasema uchawa na nini? No matter what. Lazima tupongeze serikali yetu ambayo inatulinda. Leo hii tunashuhudia uchaguzi wa amani kwa sababu serikali imeandaa mazingira sisi tushuhudie huu uchaguzi kwa amani. Hujasikia popote internet imekatwa, hujasikia popote Twitter imekatwa, hujasikia popote polisi wameingilia uchaguzi wamepiga watu, hujasikia popote. Ni jambo la kujifunza, ni jambo la kufurahia. Kwa lazima tupongeze serikali yetu ya Mama Samia, lazima, hiyo haipingiki. So mimi nimefurahi sana leo mpaka nimeamua kuongea hiki. I'm happy. Mimi nimefurahi. Mimi sitaki kujua nani kashinda. Sitaki kujua nani aliyeshinda. Mimi najaribu kuzungumza tu namna uchaguzi ulivyoenda kwa huru na kwa amani. Simple like that.